Mambo ni mengi.
Masaa ndio macha.
Masaa ni machache. Katika jamii, kawaida katika jamii kuna vitu ambavyo watu wanaogopa kuvizungumza, especially misimamo ya kijinsia.
Ehe, Okay.
Mara nyingi huwa inaleta utata.
Ina utata sana.
Especially katika maadili ya Mwafrika.
Niambie.
Mwenzenu Chimano alitoa msimamo wake kama wa kijinsia ambao ulipata mixed reactions.
Wa kijinsia. Okay.
Has this ever affected the group or you as individuals?
No.
Msimamo wake kama Chimano.
No, none whatsoever. None whatsoever. Na sisi ni kwa watu, mimi nasema mimi nimegrow nikijua watu, kila mtu ana choice yake ya kijinsia ile anayoamua yeye. Mimi kama binadamu sina, ni Mola pekee ndio akona nini ya akona kipawa cha kudeclare na aseme a judge. Unajua? Mimi nilizaliwa kama binadamu tu mwingine yoyote. Unajua? So mimi si Mungu nijaribu kusema hapa ati hii ni right ama hii ndio wrong. Mimi kulingana na mimi kwa jinsia yangu yenye vile mimi naijua, mimi naishi na jinsia tu yangu. Na ule ambaye akona jinsia yake na anafanya kivyake, mpatie tu heshima yake kwani. Na pia I think pia most people haven't traveled. Mimi naelewa. Most people haven't traveled, alafu pia na blame our education system. Na blame our education system. Na pia kusema tu ukweli, religion pia ilitukoroga kidogo. Ukiangalia hata vile ambavyo tuna understand Biblia, vile tuna understand Quran, vile tuna understand any religious book. Binadamu, yani ukiangalia hata in time memorial, those books have been rewritten, they have been written and rewritten mpaka saa hii. So hizo si vitu ambavyo unaona zinafaa kutufanya tukose kuishi maisha yenye mtu anataka, especially in this day and age. Lakini mi naelewa msimamo wa watu wengine. Ile msimamo wa watu wengine pia, hiyo ni vile hawa wana feel na respect. Lakini kitu ambacho sipendelei, kukashifu mwenzako. Naona katika Facebook hata Chimano anaweza kapost hivi ama tuweke post hivi. Unaona mambo ambayo watu wanaandika, unaona hao ni keyboard warriors. So ningependa pia kuwahimiza.
Matusi.
Ni matusi, yani mpaka unamshangaa bro. Yani wewe ulipokaa tu hivi, ulienda kwa simu, ukaona mwenzako ameweka picha safi, lakini ukaandika paragraph, yani uko na time hiyo design ya kuweka, to put another human being down. Jiulize wewe ni nani? Si wewe ni ulizaliwa tu kama yeye.
Does this affect him?
So
Labda to a point maybe mpaka anakuja kwenu labda.
hapana, akona thick skin, alafu akona thick skin, alafu pia unajua pia alafu akona thick skin, alafu pia haitu affect sisi pia kwa sababu it's something that we were tumeona, si ni kitu tumegrow nayo na si ni yani brother yangu. There's nothing you can do about it. Undugu si kuzaliwa pekee bana, undugu ni kufaana.
Kweli.
So huwa haimu affect. Huwa haimu affect.
Haimu affect nyinyi?
Haimu affect.
Hamjaienda mahali labda watu wakamshambulia labda hata kwa maneno akiwa stage, ishaitokea kitu kama hicho?
Amegrow a thick skin. Kuna siku tulienda pale nilijua ku brotherhood yetu ni crazy. It was years ago. Tulikuwa tumeenda perform MKU. Tulikuwa tumeenda perform MKU and it was like it is my talent show too easy. So bro, kuna time sasa tulikuwa backstage. Alafu unajua university vile zinaonga zimejaa vi crazy.
Sana.
Alafu kuna hooliganism nyingine noma. Kwanza bro, we were just chilling backstage, alafu akaenda, he went to the toilet. Sa akatoka tu hivi kwa tent. Akaenda kwa toilet. Mimi nakumbuka I was just sitting like this. He came back into the tent. His nose, someone had busted his lip.
Eh?
Alikuwa amejaa damu. Wala la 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 la. Hapo ndo I think that's when we confirmed our serious brotherhood.
What did you do?
We did something very wrong. Hata it's not bad, it's not good to say it on radio, but it is what it is. I remember I just stood up, I reacted so badly. Tulimchukua tu hivi tukaanza kutafuta huyo jamaa alikuwa tu hapo nje. BN alirukia huyo jamaa. It was so bad paka I was so scared. Hata mimi mwenyewe nikarukia huyo jamaa. Like we protected Chimano, we beat up that guy.
Na aliweza kuperform? Chimano?
No, you know what we did? We did tulishambulia huyo jamaa na mimi nilikuwa nimepatiwa deposit.
He?
Nilichukua deposit kwa wapi? Nimeweka hapa kwa nini? Ilikuwa kwa bahasha, nikaweka hapa kwa makwapa.
Kwa makwapa.
And that day we were using my car. Nakumbuka after two we sorted out that guy, tulikimbia wote, nikaambia kila mtu tuendeni kwa gari, tukaingia kwa gari and we started driving off. Tuka drive off hata karibu tupite na hiyo gate. Wichi alikuwa anajaribu kata kutufungulia. Mpaka akatufungulia by force and we ran away and tukaenda.
And we went with the deposit because It was some years back, maybe hiyo ni kitambo, like maybe 6 years ago.
That was which year?
But Haikula tafrani because pia the school had to relax on it because that was so wrong.
Haikuleta tafarani?
Ungemuona Chimano, hata hizo picha hatukutaka kutoa.
Wow.
It was bad. Yani huyu jamaa tu alimfix
Kwa sababu ya msimamo wake wa kijinsia.
Yeah, bas. Ile pale pale yani damu inakuwa nzito.
Hey, okay. Alright. Na hapo ndio nasema ndugu ni kufaana.
Kufaana. But anyway, like what I would say is like wa African people, watu wa research vitu vizuri na let's use social media to express better things. Kuna so many things to celebrate rather than just serious hate. I really don't subscribe to cancel culture. Yeah, cancel culture imeletwa na internet, na when a human being anaona ako na right ya kucancel mpaka career yako, for me it doesn't make sense. Binadamu mwingine hafai kukua na uwezo wa kucancel baraka zangu.
Okay.
Yeah.